J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kesi ambayo iko mahakamani kwa hakimu ndio inatakiwa itolewe hukumu. Mnaleta kesi mpya, mafanikio ya Karia. Tumeuliza hayo jambo. Jambo la nchi ni nini? Si dabi kualishwa? Mafanikio ya Karia yamekuja wapi? Na mnataka tujadili mafanikio yake? Tanzania iko nafasi ya ngapi? 160 uko si 100 na kitu, sio? 106. Umeelewa? Sudani wako nafasi ya ngapi? Sudani ambao wachezi mpira wale kila siku vita. Juzi amempiga Senegal. Amsa sasa wenyewe watu. Sisi tumempiga nani? Tumekula? Timu ikishinda mafanikio ya Karia. Timu ikifungwa ni wa Tanzania. Brother, msiwe na kii kama mashabiki wa Queen FC. Yaani timu ikishinda ni ya Mo, timu ikifungwa ni ya Mangungu. Kwa timu iliyofungwa ni ya Karia vile vile, tukubaliane. Kwa sababu mafanikio mnasema ni ya nani? Ya Karia. Na ikifungwa ni nani? Ya Karia. Lakini tukubaliane wote sisi hapa. Wewe uliona wapi duniani mwanao anafeli form 4 mara ya kwanza, anafeli mara ya pili, mara ya tatu kama mafanikio? Mwaka wa kwanza sisi kwenda kucheza AFCON ni mwaka 1979 hapa shamba la bibi. Tunatoa Zambia. 80 tunaenda AFCON ya kwanza. Unanielewa? Yeye miaka yote ya AFCON nashika nafasi ya mwisho, ni mafanikio. Yaani sasa na mwanako mwaka wa kwanza form 4 amefeli, kaudi tena amefeli, mara pili amefeli, mara tatu amefeli, yaani mafanikio? Eh? Kwa nini wewe juzi nimekuta na moja sema mafanikio? Yaani unafanya Tanzania ni wapumbavu kiasi hicho. Na haya sio mafanikio. Ni baada ya CAF na FIFA kupanua goli. Unanielewa? Baada ya kwa nini 2017 tukwenda AFCON? Timu ziko chache. Tanzania inacheza AFCON, timu ziko 8. Katika timu 53 katika timu 53 Tanzania katika timu 8 tupo. Unanielewa? Leo hii tunazungumza timu ziko 54, katika timu 26 ndo Tanzania inapata nafasi. Utasema hii ni bora kuliko ile? Sikilizeni nyinyi watu. Kazi aliyofanya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wa nchi hii ndio amekomboa huu mpira. Wawekezaji ambao wanafanya katika uwekezaji mkubwa katika nchi hii ndio wamekomboa huu mpira. Unanielewa? Kama kweli yeye ana nguvu, asaidie African Sports, anataka kushuka daraja ya pili. Sasa anatoka Tanga. Kama yeye kweli anaweza kusaidia mpira, asaidie African Sport kule, anataka kushuka daraja. Hata ile chakula hawana. Yaani unasema unasaidia Yanga ambayo na GSM. Wewe utakuwa ni mwenda wazimu sasa wewe. Yaani Yanga inaenda Ivory Coast na mchagua MVP. Wewe Pacome wewe, usiende Ulaya njoo cheze Yanga. Wewe Stephane Aziz Ki, usiende huko Real Madrid njoo cheza Yanga. Yaani anachofanya GSM mnaenda kumpa sifa mtu mwingine. Hizo sifa kwani usimwambie kosi ambako anataka kushuka daraja? Kila mwaka cha playoff, amsha saunye. Si timu yake. Hateni huo utoto. Yaani mafanikio ya GSM na Yanga mnaenda kumpa mtu mwingine. Na mnahamisha goli kwa makusudi. Sikiliza. Hakuna mkubwa duniani. Hakuna mkubwa duniani zaidi ya CAF na FIFA. Sepp Blatter mwenyewe rais wa FIFA alivyofanya upuuzi, CIA na FBI wakamshtaki. Au mshasahau ni watu. Na kuondoka kwa rais wa FIFA. Akuondoka, ameachiwa jana. Kama umefuatilia, ameachiwa jana. Sikiliza, tunahitaji commitment, tunahitaji mashabiki na wanachama Yanga kokote. Ni muda mwafaka kupigania timu teule ya Mungu. Hii ni timu teule ya Mungu kwa sababu ndio timu ya kwanza. Bila Yanga hata wakina Karia na wenzake wasingejulikana. Yanga ndio imeanzisha ligi hii ya nchi kama hujui. Yanga imeanzisha ligi ya nchi hii. Yaani kocha wa national team Mjugoslavia Sebic Mikovic mwaka 64 anakaa na Yanga wanaanzisha ligi mwaka 65. Yaani anaanzisha ligi awe mkubwa awe mdogo kuliko ambaye amekuja juzi. Lakini jambo la pili, tukubaliane. Uongozi ni temu. Hii ni temu ya pili. Tusiwe walevi wa madaraka. Miaka 9 it is enough. Inatosha. Tafuta sura nyingine watu. Leo unaona vurugu za Mbeya huko. Kwa sababu vitu kama hivi. Tumeelewana? Tusidanganyane na hivi vikempu vinini ambavyo havina maana yoyote. Maana kubwa kuliko yote, Tutengeneze mustakabali wa mpira wa nchi hii ambao sisi Yanga tunapambania mustakabali mpira wa nchi hii leo. Hii leo pakitoka kanuni na sheria zikianza kusimamiwa, mpira wa nchi utakuwa, kwa sababu Yanga ndio amefanya mambo makubwa, cheza fainali, umeleta kubwa, unaelewa? Hawa wengine wote wanatakiwa msikize Yanga. Yanga ndio role model wa vilabu vyote. Yaani Yanga akisema hawa wanatakiwa watii, vilabu vyote watii, kwa sababu ndio mkubwa.
Mwalimu, nini kifanyike ili muweze kucheza mechi? Hilo tu kwa kumalizia.
Vitu viwili tumeshatoa tamko. La kwanza, wajiuzulu. Unajiuzulu narudia tena. Kwa sababu isakata ilikuwa inaanza, hatukujua sura ya Rais Karia. Ndiyo ukweli wa Mungu. Tulijua ni bodi ya ligi, Mzee Mguto ndio amechukua maamuzi ya kufanya na bodi yake kualisha. Alivyoshuka Misri ndio tukajua sura kuwa hapana, tunaweza kadiri na uvimbe, kumbe ndani kuna kini, kumbe kini ni huyu. Umeelewa? Baada tu kushuka ndio watu tukajua kumbe hapana, kumbe hata bodi ya ligi, kumbe kuna watu wa TFF wapo. Unaelewa? Kumbe tukajua hata huyu makamu wa pili wa rais hachaguliwa na teuliwa na nani? Na rais wa TFF. Kwa kama kuna influence hiyo, tunataka kuponya makovu katika mpira wa nchi. Kovu moja hapo ni kuwaondoa wote, Karia, bodi ya ligi, kwa ajili tu hii mnatakiwa tumtusaidie mpira wa nchi. Na hii sauti itapaza kote, na msijidanganye kwa ati ni mkubwa kuliko chochote, usiseme hivyo. Mashabiki na wanachama Yanga tuko milioni 40 katika nchi hii. Tuko milioni 40. Dar es Salaam katika database tuko 200,000 ambao ni wanachama ambao wamesajiliwa wenye kadi. Tukisema hatumtaki tuanze kufanya maandamano kwa ajili ya kushinikiza aondoke, ni asubuhi tu anaondoka. Nakwambia tena, asubuhi tu na mapema anaondoka. Hiyo ni ofisi ya umma, hiyo sio mali ya mtu. Pale sio ulipwi, unang'ang'ania kufanya nini? Au kuna mshahara? Haupati? Kama sehemu haupati chochote, unang'ang'ania kuna nini? Unataka uzalilike? Unataka uaibike? Ndio tukasema ili usiaibike, ili usizalilike, ili watu wasitweze utu wako, ondoka kwa manufaa ya mpira wa nchi. Na hapa hata waziri akitoka tutamwambia kwa toni hii, waziri huyu aondoke kwa ajili ya msaada wa mpira wa nchi. Mkikataa, kuna watu wengine mshasikia huko, si ndio? Iringa wanataka kwenda mahakamani. Yaliyotokea Zimbabwe, yaliyotokea Kenya, yatatokea Tanzania. Sio mimi, watu wameshatoa oda kuwa kuna hao wa South Africa wameshatoa oda wanataka kwenda, na FIFA akiona tu mshaenda mahakamani watasema nyie kaeni pembeni mtupumzishe. Waziri, utakubali hiyo lawama itoke kwa uongozi wako? Yaani kipindi cha uongozi wako ndo mpira wa nchi hii umesimamishwa, taifa linafungiwa, utakubali wewe waziri? Ndio watu kasema kuna kanuni na sheria ambazo zipo. Nchi hii ina katiba mama ambayo sheria na kanuni. Uongo kweli? Wewe unaweza kaua hapa ukasamewa.
Ikatumika busara.
Ikatumika busara. Haiweze? Inafuatika nini? Sheria ichukue. Viongozi wetu hapo kwa tunawaamini. Na wakitoka kule lazima viongozi waje hapa tuambie mlichojadiliana ni nini? Je, mmeenda na kinyume ambacho tulichokubaliana? Hawezi kwenda kinyume, ndio maana sisi tuko hapa.
Kwa nyinyi hamtaki kulaza damu.
Unaanzaje damu? Wakitoka pale, taambia ndugu zetu, tumewapa imani. Imani hiyo ambayo mmewapa na wanachama kwa kuwachagua kwa kura nyingi, mko hapa. Wanachama washatoa mtamko na msimamo wao. Huko mmeenda mmekubaliana nini? Watakuja hapa kutuambia. Msimamo hatuchezi. Msimamo tunahitaji bodi ya ligi na kamati zao wajiuzuru kwa ajili ya manufaa ya mpira wa nchi hii. Na inshallah leo ndo siku ya kukomboa mpira wa nchi, inaanzia leo. Yaani leo ndo siku na muda mwafaka kuokoa mpira wa nchi. Yaani leo ni kama revolution imeanza kupandwa mbegu leo.
Bwana mwalimu, kwa hiki ambacho umekizungumza sisi tukushukuru, na sisi tunasubiri tuje tusikie ile taarifa ambayo viongozi wenu wakija kuwasilisha kwenu mashabiki na wanachama kwa kile ambacho kimekwenda kuzungumzwa huko ndani.
Daima mbele, daima mbele, aluta continue.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.